Basi asante sana, asante sana Baba Kivita na historia ya dunia. Na wasalimu wote kutoka ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Kwangu sisi ama kwetu sisi huku tulipo, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo basi huko tutokako. Yaani namaanisha ya kwamba amani amani kama mbinguni, kama basi yasemavyo Santiago kutoka huko kanda ya ziwa. Bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote basi ni moto. Bado mambo ni mpekeche mpekeche. Bado mambo ni mukide mukide. Kifupi sana ni kwamba indama jali mwenda mzaa mzaa, wambuzi mtoto alimpanda mama. Basi katika ukuu wa Mwafrika tunasema acha manyang'au basi wamalizane, acha manyang'au basi wamalizane. Asante sana. Sasa naomba nikusomee kitu kimoja kwamba tumesikia Umoja wa Afrika, Umoja wa Afrika huu ambao unaendeshwa ama kuongozwa na wazee. Umoja wa Afrika huu ambao unaendeshwa ama kuongozwa na wazee. Na umoja huu wa Afrika viongozi wao ndio hawa hawa, ndio hawa hawa ambao wanang'ang'ania madaraka. Na umoja huu wa Afrika viongozi wao ndio hawa hawa ambao ni warushwa wakubwa, vibaraka wakubwa. Uongozi huu wa Afrika unaongozwa na watu ambao ndio hawa hawa ambao wanajilimbikizia mali, wanashindwa kupeleka huduma, wanashindwa kusimamia haki, kumaliza swala la umaskini, kuhakikisha kwamba wanalisha watu wao pasipo kutegemea misaada ya nje. Ndio hawa hawa, ndio hawa hawa. Uongozi wa Afrika huu ni uongozi wa michongo michongo. Uongozi wa Afrika huu, mfadhili mkubwa anayefadhili huu uongozi au Umoja wa Afrika ni Marekani huyo huyo. Ni Marekani huyo huyo ndo anayefadhili Umoja wa Afrika. Ni Umoja wa Ulaya hao hao ndo wanaofadhili Umoja wa Afrika. Kwa 60% Umoja wa Afrika huu unafadhiliwa na mataifa ya nje. Na kama unavyoona sisi Afrika, mataifa yote Afrika kwa asilimia kubwa ya bajeti zetu ni hewa. Hewa kabisa. Ukisikia oh, tumepanga bajeti ya mwaka fulani kiasi fulani fulani, ujue hamna kitu. Hamna kitu hapo, kwa sababu 60% mpaka 70% ya bajeti nyingi za bara la Afrika tunategemea pesa kukopa, kufanyaje kutoka kwa wahisani, kwa sababu tumekuwa wavivu. Tumekuwa wavivu, tumekuwa wajinga ya kwamba eti hamna, hatuwezi fanya kitu pasipo uwepo wa mzungu. Nani amekwambia wewe kama huwezi kufanya kitu pasipo mzungu? Ni wewe ndio huwezi kufanya kitu. Ni wewe ndio huwezi kufanya kitu pasipo mzungu. Sasa maandamano haya yataendelea kuwepo. Mapinduzi haya yataendelea kuwepo. Mauaji haya Afrika yataendelea kuwepo. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vitaendelea kuwepo. Watu masikini kuwachukia matajiri, hii hali itaendelea kuwepo. Masikini kuzichukia serikali zao, hii hali itaendelea kuwepo. Ndio maana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nikaandika kitabu ambacho watu wengi wanatakiwa wakisome, wakifahamu. Mwaka jana kinaitwa Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Humo tumeshauri, humo tumependekeza, humo tumetabiri, humo tumeonya, humo tumezungumzia na historia ya viongozi wa Afrika kuanzia mwaka 1960 ili watu waweze kujitambua vizuri. Kwa sababu usipofahamu historia yako wewe ni mtumwa. Usipofahamu historia yako wewe ni mpumbavu tu. Usipofahamu historia yako, lazima ufahamu historia yako umetoka wapi.
Lazima ufahamu. Ndio maana tunapachika viongozi ambao ni wapuuzi tu madarakani, wanachekacheka tu. Mambo ya msingi wamepa kisogo, wanafanya upumbavu na ujinga ujinga. Sasa hiyo ndo Afrika yangu mimi. Hiyo ndo Afrika yangu mimi ambaye mwaka wa 65 sasa bado iko pale pale. Na viongozi tunao. Eti tunaheshimu, mrudisheni madarakani kiongozi ambaye amechaguliwa kidemokrasia. Tunaonya kwamba mrudisheni madarakani kiongozi ambaye amechaguliwa kidemokrasia. Hamna demokrasia. Demokrasia ipi ya Afrika? Yako wapi mazuri ya demokrasia? Mazuri ya demokrasia tunasema yako wapi bana Afrika? So mwaka 63 sasa hiyo demokrasia imefanya nini? 63 years to 64 years to 65 years. We have leaders, constitutions, people who are educated, resources, each and everything that we have been given, we have them. But yet Africa is among of the poor performing country in the world. Yet Africa is among of the very, very poor continent in this planet. Japo tuna kila kitu. Sasa viongozi wetu wanafanya nini yani? What are the responsibility of leaders? What are they doing? Wanafanya nini madarakani? Mwisho wa siku mnapinduliwa. Mkipinduliwa, vijana ambao hawana ajira, vijana ambao mmewasomesha, mmewanyima ajira, vijana ambao wako mtaani hawana kazi, wanaandamana kushangilia mapinduzi. Wafanyeje sasa? Wanaandamana kushangilia mapinduzi, wafanyeje? Kinachotokea ni je, kilichotokea Mali, Burkina Faso, Guinea na sasa hivi Gabon na maeneo mengine, mataifa mengine yajiandae. Equatorial Guinea ijiandae kwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo ajiandae. Amekaa madarakani muda mrefu tangu 79 na alimpindua ndugu yake Makasi ya Nguema, na mpaka yuko madarakani tangu 79, yeye na mtoto wake wanaongoza nchi mwaka wa 46 sasa wako madarakani. Sasa ili swala la Afrika, mapinduzi haya hayaepukiki. Niliwaambia tarehe 23, niliwaambia mwaka jana, na nimewaambia kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Nilishazungumza mimi kwenye kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, nilishazungumza haya, nikatabiri haya, na yametokea na yanaendelea kutokea. Viongozi wasipojirekebisha, wakifikiri kuwa viongozi kwamba ni haki yao wao kuwa viongozi, wakifikiri kwamba zile nafasi pia wamepewa na Mwenyezi Mungu, wanakuwa makomprado. Hatuhitaji komprado bujwa zizi sasa hivi Afrika, tumeshachelewa. Hatuhitaji puppet mania Afrika, tumeshachelewa. Hatuhitaji corrupt mania Afrika, tumeshachelewa. Hatuhitaji kleptomania Afrika, tumeshachelewa. Tulisimama, kumbuka, miaka 500. Miaka 500 Afrika imesimama. Wazungu wametawala miaka 500, Afrika imesimama. Lakini mpaka leo bado kuna viongozi wanavurunda. Inaingia akilini kweli? Mpaka leo kuna viongozi bado wanavurunda. Inaingia akilini? Umepewa nafasi uongozi, umepewa ofisi kabisa, umeaminiwa na wananchi, umepewa lungu kabisa, lakini bado maendeleo ni changamoto kweli. Inashindikana vipi? Hii ni kwa sababu ya viongozi wetu wengi ni makasuku, viongozi wetu wengi ni vibaraka, viongozi wetu wengi wanafanya kazi kwa maslahi ya wazungu, viongozi wetu wengi hawajitambui. Stupidities ndio wamejaa kule juu. Stupidities ndio wamejaa kule juu. Afrika inasogea vipi? Sasa Gabon hatuungi mkono mapinduzi. Hatuungi mkono mapinduzi. Ila sasa kwa mataifa ambayo yana kila sababu ya kufanya hivyo wafanye tu. Kwa mataifa ambayo wana kila sababu ya kufanya wafanye tu, sababu mwisho wa siku Wanaoumia ni watoto wa maskini. Wanaoumia ni watoto wa maskini, wakina mama, wakulima wadogo wadogo, vijana ambao mmewapa elimu ya chuo kikuu, degree holders, diploma holders, certificate holders na wengine wote mmewapa elimu. Mwisho wa siku hamjaandaa mazingira ya ajira kwa watoto hao. Mwisho wa siku wanabaki ndio na mbwela mbwela. Sasa Cameroon, Paul Biya ameingia madarakani 982. Paul Biya 82. Mataifa yote ya Ufaransa, kinachoonekana ni kwamba mataifa magharibi yamekuwa yakifuga madikteta ya Afrika. Ufaransa amekuwa akifuga madikteta Afrika. Marekani amekuwa akifuga viongozi wote ambao wamekuwa wakilinda maslahi ya Marekani, wamedumu muda mrefu madarakani na wanawaangalia tu, hawajalishi, haijalishi wanakanyaga katiba, haijalishi wanafanya, wanawaangalia tu. Sasa hawezi kuwa bora wakati wote. Kitabu chako cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, kuna chapter nasema hauwezi kuwa bora wakati wote, huwezi kuwa bora wakati wote. Sasa angalia taarifa ambayo imetoka kidogo, inasema hivi, manake kufuatia mapinduzi ya Gabon kufuatia mapinduzi ya Gabon, Biya wa Cameroon na Kagame wa Rwanda wamefanya mabadiliko makubwa ya kijeshi. Wote hao ni Wafaransa hawa. Wafaransa wote hawa. Hao ni Wafaransa hawa. Ndio maana ndugu yangu Comrade Mbwana Eliamtu miaka 5 iliyopita kama sio 6 aliandika makala inasema kwamba nani aliandika makala inasema kwamba je, Rwanda iko salama? Huyu ni Comrade Mbwana Eliamtu akasema je, Rwanda ipo salama? Itafute hiyo makala ya Mbwana Eliamtu isome. Na mwaka 2018 mimi nikaandika makala inayosema kwamba nani wa kumnyoshea kidole mwenzake, nani wa kumnyoshea kidole mwenzake. Itafute hiyo makala pia uisome. Rais wa Cameroon Paul Biya ameripotiwa kufanya mabadiliko makubwa katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Nyadhifa muhimu za ulinzi zilifanyiwa mabadiliko makubwa ikiwemo mjumbe wa urais anayeshughulikia ulinzi, wafanyakazi wa jeshi la anga, jeshi la wanamaji pia na polisi. Kulifanyika mabadiliko makubwa. Paul Biya ni mmoja wa kiongozi pia ambaye amedumu madarakani miaka mingi sana, tangu 82, tangu 82, na mwenyewe pia vivyo hivyo hata hakai nchini Cameroon, muda mwingi yuko nje, hakai nchini kwake, hakai nchini kwake kabisa. Haya viongozi ni matakataka. Paul Biya aliingia madarakani kwa mapinduzi mwaka 1982 na amekuwa rais wa Kameruni tangu wakati huo. Hiyo ni takriban miaka 41 madarakani. Ufaransa aliunga mkono mapinduzi hayo na utawala huo haukuwa haramu kwa Ufaransa. Kwa hakika unasalia kuwa mojawapo ya nchi zenye nguvu zaidi Ufaransa katika Afrika leo. Lakini wapangaji wa mapinduzi wa Niger ni haramu machoni pa Ufaransa. Naona hiyo double standard sasa. Naona huo upuuzi sasa. Yaani Ufaransa amekuwa akiunga mkono mapinduzi katika mataifa makoloni kwa miaka mingi. Ili mradi kiongozi huyo analinda ugali wa Ufaransa, basi Mfaransa aliunga mkono mapinduzi. Ila mapinduzi ya sasa hivi yanayoendelea kwa Ufaransa, haya mapinduzi ni haramu. Ni haramu ya mapinduzi. Ni haramu, hayafai. Ujinga wa viongozi wa Afrika. Ufaransa kwa amekuwa akifuga viongozi wa hovyo bana Afrika. Tena kama Cameroon, mapinduzi yafanyike tu muda wote. Paul Biya hana muda. Paul Biya hana muda. Nazungumza Paul Biya hana muda, atapinduliwa tu. Equatorial Guinea wala hawana muda. Hawana muda. Hata Congo Republic hawana muda. Hata Congo yenyewe sina mwezekani, nyewe mpo tu viongozi. Hafu Congo na mbwela mbwela. Magaidi wamejaa.
Njaa na nchi na kila kitu. Manake ni nini sasa? Rwanda wabaki, Rwanda wako vizuri. Paul Kagame yuko vizuri. Mbali na mambo yote na changamoto zote, Paul Kagame anajitahidi. Anajitahidi angalau yuko vizuri. Lakini wengine wote maana haiwezekani miaka 60, miaka 40, miaka 50 viongozi wako madarakani na nchi bado maskini. Inawezekana vipi? Afu nchi unakuta ina idadi ya watu milioni 2, milioni 1, milioni 5, ina mafuta, ina gesi, ina madini ya uranium, ina dhahabu, lakini bado nchi hiyo ni masikini. Huu ni ushetani mkubwa. Basi ndugu zangu, nisiongee sana mimi, nisije nikawakwaza watu. Ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, na wasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika wadumu kwetu.